Ujue Inonga anaweza akafanya jambo moja akawa proud nalo sana, akafanya moja tu au akafanya tackling yake moja hilo hilo, yani sasa ndo yani juzi ulimuona kwenye mechi ya Pirates pale, anawaambia mashabiki apiti mtu hapa, unaona. Yes, kujiamini kwa kila anachokifanya. Obvious kwa wachezaji hivyo vitu vinatokea, lakini at the end of the day huyo bado anabaki kama ni defender, top defender.
Kwani mchezaji kucheza hivyo na jukwaa ni mbaya? Yaani kuwa na mashabiki.
Sio mbaya, yani sio mbaya, lakini at the end of the day ni kwamba unaweza ukawa psychologically unachotaka kufanya unafanya kwa kufikiria watu wana, yani unataka kufanya kwa ajili lakini kuna wakati ukawalet pia down, yani wewe unatakiwa ufanye then usiwaoneshe kwamba wewe unatakiwa watu wajue kwamba unafanya yes, kwa ajili yako, kwa sababu at the end of the day utajikuta kwenye ile pressure.
Nifanye nini kwa ajili ili niwaridhishe? Kwa ajili yao.
Siku zote kila mchezaji anakuwa na karakta yake uwanjani. Inawezekana Inonga na yeye anaamini kwamba kucheza na jukwaa ama hivyo ndo ana feel bado haiondoi kile ambacho Inonga anafanya. Na mwalimu mmoja aliwahi kutuambia pia wakati tunacheza mpira, alitufundisha pia kwamba unapokwenda kucheza mpira unacheza kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini cha pili unacheza kwa ajili ya mashabiki ambao wamelipa viingilio vyao kuja uwanjani kukuona, na cha tatu unacheza kwa ajili ya timu ambayo ndio inakulipa na ndio ambao umevaa jezi kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kama mashabiki wapo kwenye maeneo hayo kwamba mashabiki wamekuja kukuona, okay, to show them kwamba unafanya kazi nzuri kwa ajili yao sio tatizo, lakini maybe sasa kwenda beyond kwamba unaonesha, inawezekana kwa namna moja ama nyingine kila mmoja akabaki kwa kutafsiri kile anachofanya.